Kuonga figo nikupe na moyo.
Bana, siku hadi siku ukuaji wa Ibraah unazidi kujidhihirisha katika jamii. Jamii inazidi kumpokea kwa nafasi yake ya kipekee. Sasa huyu ni Paula mtoto wa Kajala. Sasa utajiuliza kwamba Paula mtoto wa Kajala kwa kifupi, kwa upande mmoja kwamba vesi hii yawezekana kwamba vesi hii imemkosha, lakini kwa nafasi nyingine tena katika lebo ya Konde Gang walikuwa na mahusiano makubwa sana, hususan mama yake mzazi ambaye alikuwepo ni girlfriend wa Harmonize. Lakini katika vesi hii jaribu kufikiria kwamba Ibraah alichokiimba pamoja na hichi ambacho ameenda kukiimba Paula, basi utakuja kugundua kwamba Paula anachojaribu kuongelea kwamba mahusiano yaliyopita katika kipindi cha nyuma yalikuwepo mabaya sana kiasi cha kwamba sasa hivi basi ni muda wa kuenjoy. Verse ya kwake Ibraah inazidi kujidhihirisha katika jamii na jamii inajaribu kuongea na watu ambao walikuwa wamewatendea hayo kwa kipindi cha nyuma, kwa nafasi hiyo katika verse hiyo, kwa namna ya kucheza na kuenjoy. Basi ukuaji wa Ibraah unazidi basi kugusa jamii kiujumla, kuonekana kwamba ni moja kati ya msanii ambaye anafanya poa kwa kipindi hichi kifupi ambacho basi ameweza kuachia ngoma tofauti tofauti na collaboration tofauti tofauti, kiasi cha kwamba basi mafanikio yake yameanza kuonekana. Inawezekana kwamba ukawa ndo mwanzo wa Ibraah kuanza kujulikana kimataifa, lakini pia ni mwanzo wa Ibraah basi kuweza kupata collaboration na wasanii tofauti tofauti, kwani uwekezaji wake katika vesi pamoja na ngoma hiyo basi unakuwa ni mkubwa, kwa sababu wasanii wengi huwa wanapenda kitu cha namna hiyo, na pia hata uwekezaji wa kwake Ibraah basi ni mkubwa, na ndio maana mnaona basi hata yeye mwenyewe katika vesi akipewa katika ngoma ya mtu basi anamfunika. Kupe mfano Dayo amefunikwa, kupe mfano mwingine Maua Sama Jinako amefunikwa, hii mwingine tena nyimbo ya Wivu amefunikwa. Basi bana, Mr. kuna zaidi kwa muda huu. Hii ni Harmonize News, bye bye for now.